Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Star TV, ni siku nyingine tena wa Tanzania tuongee magazeti. Naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja nianze na gazeti la Mtanzania Afrika ya Kinifu. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele, Chadema yasema Chadema na ACT jino kwa jino, Zitto asema mapambano yameanza, Mnyika atoa angalizo Musoma. Habari inapatikana ukurasa wa 4 gazeti hili la Mtanzania. Ni dhahiri sasa vyama vya Chadema na ACT Wazalendo vimeanza kuumana jino kwa jino kutokana na kupishana kwenye mikutano ya kisiasa inayoendelea mikoani. Watanzania 23 walijificha dukani Afrika Kusini, ni habari nyingine hiyo. Serikali imesema Watanzania 23 wamenusurika kuuawa katika ghasia zinazoendelea nchini Afrika Kusini baada ya kujificha kwenye duka kubwa, yani supermarket. Nikielekea ukurasa wa 3 gazeti la Mtanzania, Mzee Moyo asema sijutii kufukuzwa CCM. Waziri wa zamani wa mambo ya ndani mstaafu Mzee Nasor Moyo amesema hajutii kufukuzwa wanachama ndani ya chama cha CCM na hatarajii kukata rufaa. Madereva wazidi kuigomea serikali ni habari nyingine. Umoja wa madereva Tanzania wamegomea tamko la serikali kwa madai kuwa hoja zao za msingi hazijajibiwa kama walivyotarajia. Ukurasa wa 2 gazeti Mtanzania, kura ya maoni uchaguzi mkuu viko njia panda. Kutokana na kusuasua kwa uandikishaji wa wapiga kura katika daftari la kudumu, baadhi ya wadau wamekuwa wakisema kuna uwezekano mkubwa wa uchaguzi mkuu ukasogezwa mbele kama ilivyofanyika kwa kura ya maoni ya katiba inayopendekezwa. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Lakini ukurasa 3 kuna habari nyingine inasema mwanafunzi darasa la 4 ajinyonga chumbani. Mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Pugu jijini Dar es Salaam, Festo Filbert mwenye umri wa miaka 11 amekutwa amekufa chumbani kwake ikiwa amejinyonga hadi kufa kwa kutumia mkanda wa kuvalia nguo. Hilo ni Mtanzania na leka kando na kamata Tanzania Daima. CCM yahusishwa na Viagra hatari, zina uwezo wa kuongeza nguvu za kiume kwa saa 180 sawa na wiki moja. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam kimetaja kuwa mshirika wa kibiashara wa kliniki za tiba mbadala zinazomilikiwa na raia wa Korea Kaskazini zikidaiwa kuhusika na uuzaji wa dawa zenye athari kwa afya za binadamu. Meya Bukoba kama Gwajima, aliyekuwa meya wa Bukoba Dr. Anasor Amani amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Kagera kujibu shtaka la kushindwa kuchukua tahadhari kuzuia silaha yake aina ya bastola anayomiliki kihalali kuchukuliwa na mtu mwingine ambaye hana kibali. Ukurasa wa 2, wanawake wataka ajenda ya usawa na watumishi waondolewe kero za nyumba. Kisutu kutoa uamuzi kesi za escrow ni habari ukurasa wa 2. Na ukurasa wa 3, 21 kurudishwa kutoka Afrika Kusini. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe ametangaza kuwarudisha nchini wa Tanzania 21 wanaoishi nchini Afrika Kusini kutokana na vurugu zinazoendelea nchini humo za ubaguzi wa chuki dhidi ya wageni. Mzee Moyo akaribishwa CUF. Chama cha Wananchi CUF kimesema Chama cha Mapinduzi CCM kimeanza kuchanganyikiwa na kutapatapa kutokana na kupata radhi za wazee. Awawa kwa wivu wa mapenzi ni habari hiyo. Mkazi wa Mapinduzi Mary Lucas mwenye umri wa miaka 20 amefariki dunia kwa kukatwa mapanga na mpenzi wake Alfani Hamadi mwenye umri wa miaka 46. Masaburi awavaa wanaojinadi CCM. Meya wa jiji la Dar es Salaam Dr. Didas Masaburi amewataka vijana kujiepusha na watu wanaowalaghai kuwa wagombea kwa kuwa wengi wao wanaopapatikia uongozi huku wakiwafananisha na samaki wanaotapatapa baada ya kutolewa majini. TAKUKURU ya kerwa na rushwa ya mifugo ni habari hiyo. Gazeti la Tanzania Daima naliweka kando na kamata Raia Tanzania. ACT ndani ya Ukawa, Mbowe amjibu Zitto, Baregu asema si busara kupiga kelele jukwaani. Dr. Bana asema Zitto hawezi kukaa meza moja na Ukawa. ACT waishiwa kadi, Red Brigade watoa siri kumfanyia fujo. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Wakati kukiwa na malumbano juu ya ombi la kiongozi mkuu wa chama cha siasa ACT Wazalendo Zitto Kabwe kutaka kujiunga na umoja wa vyama vinne vya upinzani kupitia umoja wao maarufu kwa jina la Ukawa, mwenyekiti mwenza wa umoja huo Freeman Mbowe amekitaka chama hicho kufuata taratibu katika kuomba kujiunga Ukawa. CCM Zanzibar wamekurupuka kumfukuza Moyo. Baadhi ya wasomi nchini wamekosoa uamuzi wa chama cha CCM kumfukuza wanachama mmoja wa waasisi wa chama hicho visiwani humo, Mzee Hassan Nassor Moyo. Ukurasa wa pili, tekelezeni wajibu wenu, amesema Anna Kilango. Na ukurasa wa tatu, TBS yasema viwango vizingatiwe kudhibiti ajali. Ukurasa wa tano, gazeti Raia Tanzania wailalamikia bandari ya Tanga. Wafanyabiashara mkoani Tanga wameilaumu serikali kwa kuitekeleza bandari ya Tanga kwa kutoipa vifaa vya kufanya kazi ili kuhudumia shehena kulingana na uwezo wake. Watatu jela kwa kosa la mauaji. Jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam Winifrida Korosso amewahukumu washtakiwa watatu kutumikia kifungo jela baada ya kutiwa hatiani kwa mauaji ya bila kukusudia. Hilo ni Raia Tanzania. Gazeti la Nipashe, Mtanzania asimulia vurugu Afrika Kusini. Walengwa wakuu walikuwa wa Nigeria, wa Somalia na wa China. Watanzania 21 wakubali kurejeshwa nchini, wanaishi kambini. Habari inapatikana ukurasa huu wa kwanza gazeti la Nipashe. Wakati serikali ikitangaza kuwarejesha Watanzania 21 kati ya 23 walioko kwenye moja ya makambi yanayowahifadhi raia wa kigeni walioathirika na vurugu zinazohusisha mauaji, uporaji na watu kukimbia makazi nchini Afrika Kusini, Mtanzania aliyoko nchini humo amesimulia jinsi raia wengi wa kigeni walivyoathirika. Ukurasa wa kwanza tena, Chikawe aanza kupekua NGO. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imeanza kuvihakiki vyama vya kijamii na kiraia kujiridhisha iwapo vinakiuka katiba zao, sheria za usajili, ulipaji wa ada kisheria na taarifa za mahesabu za mwaka au la, kabla ya kuchukuliwa hatua. NEC yatangaza kuwasili BVR 1600. Na nikielekea ukurasa wa pili, Moyo asema nitaendelea kutetea Zanzibar uhuru. Aliyekuwa mwasisi wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar Hassan Moyo amesema aliyevuliwa wanachama wa chama hicho amesema ataendelea na msimamo wake wa kuitetea Zanzibar yenye mamlaka kamili bila kuwa na chama chochote cha kisiasa.